Wapi tunapojisahau? Tunapojisahau sisi ni kwamba katika mtindo wa kutwaharisha mavazi, wengi wetu tunaangalia mavazi haya tunayoyavaa ambayo watu wanayaona. Yaani wengi wetu tunatwaharisha mavazi ambayo haya tunayoyavaa ambayo watu wanayaona. Kwa maana kama ni kanzu yake itakuwa kwa safi, kofia yake ataitengeneza kwa uzuri kabisa, haina rahisi yoyote. Lakini tunasahau kule wizarani, kwenye wizara ya mambo ya ndani. Vazi la wizarani mara nyingi sana wengi huwa tunalipotezea. Inaweza likavaliwa hilo hata mwezi, ipo kule kule tu. Inaeleweka vizuri? Yani zile TVS zetu zile za ndani, TVS si Fekoni sijui zile huwa tunazisahau katika mtindo wa tahara kwa sababu hazionekani katika macho ya kawaida na watu. Hapana, ibada ya swala inahitaji tahara ya hilo vazi lako. Kwa hiyo vazi lile hata kama alioni mtu, sema Mungu ndo anayepokea ibada yangu ya swala, sio mtu. Kwa hiyo taharisha vazi lile, hakikisha kwamba lipo katika hali ya tahara, alafu unafuatia mavazi yako ya nje ya kawaida ambayo pia na watu wanayaona, basi unaingia katika ibada yako ya swala vizuri kabisa. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Naam. Lakini pia tahara hiyo hiyo ya najisi inahusika na sehemu unayokwenda kuswalia. Hapo unaposwalia pasiwe na najisi. Sababu kuna wakati mwingine kuna baadhi ya ibada nyingine sisi tunaswalia nyumbani kwetu, si ndio? Na baadhi ya swala tunaswalia majumbani kwetu. Sasa pale nyumbani kwako hakikisha hapo mahala unaposwalia, kama ni mswala wako au hapo mahala kama ni sebuleni kwako, pawe pako tahara. Sio watoto wamejisaidia hapo hapo na wewe unakuja kuswali pale pale. Mtoto akajisaidia haja yake ndogo, wala hapajasafishwa hapajatoharishwa, wewe unakwenda kuswalia pale pale. Inakuwa tu si peshakauka. Hiyo pamekauka, lakini si kuna najisi hapo shehe. Swalie hapo, maana yake unakwenda kuharibu nini? Ibada yako. Kwa hiyo tahara wa najisi unalenga katika mwili, katika mavazi na katika sehemu ambayo mtu anayoswalia. Tunaelewana vizuri eh? Umeelewa vizuri? Baada ya sharti hii ya kwanza, sharti ya pili, satru al-aura. Satru al-aura, mtu kustiri mwili, kustiri sehemu ya mwili ambayo inahitajika kustiriwa kwa mujibu wa ibada. Kustiri sehemu ya mwili ambayo inayolazimika kustiriwa kwa mujibu wa ibada. Maana stara hizi zinatofautiana. Kuna stara kwa mujibu wa ibada na kuna stara kwa mujibu labda umekaa wewe na wenzako na marafiki zako, na kuna stara umekaa na wakwe zako. Yaani stara zinatofautiana hizo. Tunazungumzia stara ya kiibada. Stara ya kiibada kwa mwanaume anatakiwa vazi atakalolivaa kwa ajili ya kufanya ibada ya swala liwe limestiri kuanzia kitovu na sehemu ya katikati kushuka magoti, haya pia yawe yamefunikwa. Magoti yafunikwe na hapa katikati mpaka kwenye kitovu kiwe kimefunikwa. Hiyo ndo stara ya ibada ya swala kwa upande wa mwanaume. Kwa maana kama mabega yatakuwa yako wazi akiswali swala inaswi. Chini ya magoti kutoka huko chini kwa wazi akiswali swala inaswi. Tunaelewa vizuri hapo? Tunaweza kuvaa tu. Lakini pia katika hiyo stara ambayo inayotakiwa istiri kuanzia sehemu ya kitovu na sehemu ya katikati kuja mpaka kufunika magoti, stara hiyo pia sehemu kubwa ambayo tunatakiwa tuwe makini, hakikisha hiyo vazi lako lisionyeshe rangi ya ngozi. Sio umevaa kitambaa chepesi ambacho mtu anaona kilichomo ndani kwa rangi yake kabisa, ile kinaonekana kama kioo. Maana yake hapo stara hiyo si sahihi. Stara hiyo sio sahihi. Lakini pia cha kuzingatia, kwa kuwa kimetajwa kitovu, inawezekana mtu mwingine akajisahau akaona kwamba si kitovu tu na sehemu ya mzunguko mzima, raundi mzima. Kama itakuwa umestiri kitovu, lakini upande wa nyuma huku kwenye kiuno uko wazi, hamna stara. Maanake wengi huwa tunaswali katika mtindo huo. Wakati mwingine tumejistiri sawa vizuri mafulana yetu na suruali zetu, lakini suruali labda imeshuka huko. Mtu akiinama ile nguo ya juu inakuja juu zaidi na ile ya chini inashuka kidogo, na kuna wakati mpaka bonde la namna gani vipi linaonekana. Iko hivyo. Lakini mtu anakomaa anaswali hivyo. Hapo anaswali bila stara kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiswali bila ya stara, maana yake swala inaharibika. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kipengele hiki.
ili tutengeneze usahihi wa swala zetu. Kwa hiyo mavazi lako lisionyeshe rangi ya ngozi, haiziwiliwi na wala haisababishi swala kutosii kama vazi lako litakuwa labda limebana. Mwingine anaweza kuwa amevaa vazi limebana, yani inaonyesha michoro ya viungo vyake, michoro ya viungo vyake, haina shida katika ibada ya swala. Inawezekana ikawa kuna shida tu katika stara nyingine, kama ni vazi lako hilo limekubanabana, linaonyesha michoro, kama ukikaa sasa na mkwe wako namna hiyo, mama mkwe, inakuwaje hapo? Na michoro yote iko wazi, inaweza ikawa tatizo. Lakini katika ibada ya swala uko ndani una swali, haina shida. Lile vazi muda wa kuwa ni zito, alionyesha rangi ya ngozi. Tunaelewana vizuri hapo eh? Lakini kama litaonyesha rangi ya ngozi, stara hiyo haifai, hata kama itakuwa nguo yako imejiachia vizuri. Na kingine kinachozingatiwa katika hiyo hiyo stara, kinazingatiwa sana mzunguko, lakini pia na sehemu ya juu. Huko juu lazima ubane, uko chini hata kama vazi ulilovaa kwa mfano labda msuri au kanzu ukavaa chuku chuku, naelewa maana chuku chuku eh? Yaani ndani hakuna kitu chochote baada ya kanzu au msuri, umevaa shuka yako kavu kavu, ndani hakuna kitu, haina shida, kiasi ambacho mtu kama atachungulia kwa chini huku, habari zote ziko wazi, lakini akichungulia kwa chini, ila kwa huku juu akionekani kitu. Kwa hiyo kama utakuwa umevaa kanzu yako mfano haujavaa kitu chochote ndani, hakikisha unafunga mpaka juu, sawa eh? Maanake ukiinama huku kusiwe wazi, kiasi ambacho mtu akichungulia kwa hivi anaweza kuona kwa ndani vilivyomo ndani, haitakiwi. Huku atakiwa afunge, au kama itakuwa hapa pako wazi, basi afunge katikati hapo, atafute kitu cha kufunga katikati hapa, ili hata kama kutaonekana utaonekana sehemu ya kifua tu, lakini kushuka huko chini hakuonekani. Upande wa juu kunazingatiwa katika kuonekana au kudhihirika kwa mwili wa mwenye kuswali, kwamba hapo anazingatiwa kuwa sasa iko ni mtu ambaye amekosa stara. Anazingatiwa sehemu ya juu na kunazingatiwa kwenye mzunguko, lakini hakuzingatiwa sehemu za chini, hakujazingatiwa huko. Umeelewana vizuri mpaka hapo eh? Kwa hiyo upande wa stara lazima tuwe makini mabwana katika kujistiri. Lakini la mwisho kwa leo, maarifatu dukhuli alwaqti, ni sharti kujua kuingia kwa wakati. Yaani ibada ya swala lazima iswaliwe ndani ya wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni faradhi yenye kuwekewa wakati wake. Kwa hali hiyo basi, mtu anapotaka kuingia katika ibada, mfano anataka kuswali ya dhuhuri, lazima ajue muda wa dhuhuri umeshaingia ndio aswali. Mnanielewa vizuri? Asiswali swala ya dhuhuri kabla ya muda wake. Mfano, leo bwana niko busy sana na shughuli nyingi, sababu hapa muda si mrefu nitatoka, nataka nielekee zangu huko upande wa nani Uzaramuni huko nikatembee kidogo, au na jambo langu, au na wageni kwa muda fulani. Sasa hapa ili nisishughulishwe muda huo, kwa nijiwezee kabisa saa 4 hiyo anaamua kuswali kabisa adhuhuri yake, anaswali kabisa ili baadaye asipate shida. Shehe, adhuhuri kuswali saa 4 hamna cha adhuhuri, kwa sababu ibada ya swala inazingatia sharti ya muda wake. Naelewana vizuri hapo eh? Lazima uswali ndani ya wakati wake. Kwa hiyo hizi ni sharti ambazo lazima kwa mwenye kuswali azijue, sharti muhimu sana sana sana. Kwa sababu darasa yangu sio ndefu, nakusudia nipate maswali mawili matatu, kisha watu watawanyike wakatafute mambo mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu. Naam, asante sana. Ijapokuwa somo langu mimi sikuzungumzia najisi, nimezungumzia sharti, lakini kwa swali linaloulizwa kwamba nimetoa mfano wa najisi mbili, maana hizi najisi mbili nimezitumia kama mfano, sio kwamba ndo maelezo ya najisi. Najisi ziko nyingi, kwa maana sio mbili jamani. Haja ndogo ni najisi, haja kubwa ni najisi, matapishi ni najisi, kuna najisi ya mbwa na nguruwe, hiyo ni najisi.
Kuna najisi ya usaha ni najisi, kuna najisi ya damu ni najisi, hata vinyesi vya wadudu pia ni najisi. Kwa hizi najisi, kwa mfano labda tuchukulie haja kubwa ya kuku najisi, ya bata ni najisi. Unaona vizuri hapo eh? Kwa hiyo najisi ziko hizo ambazo nimezitaja, sio zile mbili tu. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Kuna kutafuta muda mwingine wa kulipa deni na kuna kuitanguliza kuswali kabla na kuna kuswali ndani ya wakati wake husika. Anauliza swali yeye bwana, kama ni mfano mwajiriwa, lakini katika ajira yake kuna wakati anabanwa, hawezi kutoka kwa mazingira ya ajira alionayo ili ya kwenda kuswali. Sasa swali linaweza likawa kuna A na B. Anaweza akaswali kabisa kabla ya kuingia kazini, ili akishaingia kule tena akishughulishwa na kazi haina shida. Maana yake labda anaingia kazini tuchukulie saa 3 asubuhi, ngoja ni swali kabisa adhuhuri, kwa sababu najua nikishaingia kule alasiri ndo tunatoka. Au ni swali kabisa adhuhuri na alasiri muda huu wa saa 3, sababu kule kutoka inawezekana nikawe magharibi, naweza nikawa niko nje. Hiyo kuna picha ya kwanza au A. Lakini ya pili kwamba naingia kazini nikafanya kazi mpaka najua kwamba muda fulani utanipita wa swala, lakini nikishatoka kazini nitakuja kulipa viraka vyote vilivyonipita wakati nipo kazini. Yaani adhuhuri kwenye jobu, alasiri nipo kwenye jobu. Unaona bwana? Ehe, kuna hiyo ndio bio kwamba naitoa swala kuiswali katika muda wa mbele yake. Ya kwanza A, kwamba naitanguliza kuiswali kabla ya muda wake kwa dharura hiyo na mitihani au mfanyakazi mwajiriwa. Haya, katika sheria kuna nyudhuru za kisheria za kuitoa ibada nje ya wakati wake. Kuna nyudhuru za kisheria za kuitoa ibada nje ya wakati wake, lakini sio kuiswali mfano kabla kabisa, yani kabla kabisa, ila baada. Kuswali kabla ya muda sio, ila baada. Kama kutakuwa kuswali kabla ya muda, kuna utaratibu mwingine kabisa ambao nitaueleza. Kama msikize vizuri hapo. Udhuru za kutoa ibada nje ya wakati. Mtu alisahau, amekaa akasahau kabisa kama kuna adhuhuri hajaswali, muda alasiri, ya dhuhuri sijaswali, aya sijaswali adhuhuri. Maana yake hapo anatakiwa ailipe ile adhuhuri yake, na ule ni udhuru wa kisheria kwa sababu alisahau. Wa kwanza. Wa pili, alipitiwa na usingizi, amelala kuanzia saa 5 kaja kuamka saa 11. Ramaki maana yake hapo alasiri bado muda upo, lakini adhuhuri ilishampita. Anachotakiwa kwamba aswali ile adhuhuri ndani ya muda huo alasiri, kwa sababu ilimpita pia kwa mujibu wa udhuru wa kisheria, alipitiwa na usingizi. Lakini pia kuna baadhi ya wengine wameelewa, mtu akishampita ibada ya swala kwa sababu ya dharura mojawapo, basi anaona kwamba haitakiwi kuswalia, imeshapita tena hiyo, ilikuwa na dharura, kwa hiyo udhuru ndo ulipe, sio nimeshapita. Maana yake udhuru wako ni wa kutoa ile ibada nje ya wakati, sio kutoswali kabisa. Lazima ieleweke hivyo. Yaani umepewa udhuru wa kuiswali ile ibada nje ya wakati wake, sio kutoswali kabisa kwamba umesamehewa. Unailipa.
Kwa hiyo hizi dharura mbili, udhuru mbili ni udhuru mbili za kisheria. Lakini kuna udhuru unaitwa wa al-ikrahu, kutezwa nguvu. Kutezwa nguvu. Sasa katika kutezwa nguvu hapa ndio lazima tuwe makini, unatezwaje nguvu? Kwa mfano kama sehemu ya kibarua, unatezwaje nguvu katika kibarua na ilhali umechagua mwenyewe? Si umechagua? Kibarua unakuwa umechagua. Lakini kuna kutezwa nguvu, mtu yupo gerezani amefungwa kule. Yaani umefika muda wa dhuhuri, anataka anatia udhu, anataka kwenda kuswali, muda ule ule kaja jamaa, pakia kwenye gari kule, tunakwenda chore kukata miti. Sasa ndio ushati ya udhu, unataka kuswali bana. Sio ukasema bana, mimi bana lazima nimalize kuswali kwanza. Wewe piga ua garagaza hapa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad, hakuna tuna kujiumiza shehe. Yaani upigwe mifimbo ya bure. Acha, nenda katumikie jambo lako, kwa sababu ndio upo katika jambo lile, lazima nenda katumikie jambo lako kwa amani kabisa, unarudi hata kama itakuwa nje ya wakati. Ukirudi utaswali nje ya wakati kwa udhuru ambao unakubalika kisheria. Umetezwa nguvu, lakini kwa mujibu wa sheria, si kwamba wewe umechagua kuingia kule. Sawa eh? Wewe kule umeingia kwa dharura hizo zilizokukuta. Maana unajua sio kila aliyoingia gerezani, unaona bwana, yeye ameingia kwa kujitakia. Hakuna mtu anayetaka kwenda kuingia gerezani. Kama wapo wale ambao walishazoea maisha ya kule, hao kitolewa leo anakuja kutafuta jambo ili arudi kule, kwa sababu anakuwa vilago vyangu bado vipo. Vilago vyangu bado vipo. Kwa hiyo anatafuta jambo lolote ili arudi kwenye vilago vyake. Asio huyo. Leo tunazungumzia mtu ambaye ana dharura kwa mujibu wa sheria. Jamani, tumeelewana vizuri mpaka hapo? Kuna kutezwa nguvu kwa design hiyo. Kwa hiyo nje ya hapo jitahidi uombe ruksa. Ruksa, fanya ibada yako, endelea. Lakini pia kama itakuwa udhuru wa safari. Udhuru wa nini? Wa safari. Uko ndani ya basi, gari inakwenda. Kwa hiyo muda wa swala umefika, uko mule, maana udhu una unajua namna gani utafanyaje. Sasa kumwambia mwenye basi, bwana simama bwana, nataka niingie msikitini nikaswali. Unaona? Au simama bwana, nataka nifanye ibada kidogo hapo. Sawa, dereva anaweza akasimamisha. Ukashuka, akakusikiza vizuri ukashuka. Basi wewe unafanya ibada huko, watu wanaendelea na safari. Kwa hiyo ukimaliza ibada yako utajua unaondokaje. Nimeelewa vizuri. Umeshuka vizuri, unakwenda kufanya ibada, umeingia msikitini huku gari inawashwa, watu wanaondoka. Kwa hiyo ukishamaliza utajua mwenyewe unasafiri vipi. Lakini pale tayari washakusaidia. Sasa utakubali? Unao nauli hiyo tena kulipa nauli nyingine kupanda gari nyingine? Watu washaondoka. Kwa hiyo sasa hapo usifanye mcha Mungu sana, subiri kwanza ni swali, wa kukusubiria hakuna. Gari hiyo hujakodi peke yako. Na ile gari sio yako. Wewe huna maamuzi nayo. Hapo ndo al-ikrah, umetezwa nguvu. Na ndio maana katika swala ya safari, katika safari tumeambiwa pia kuna swala ya msafiri. Kwamba huyu sasa kwa kuwa msafiri anao uwezo wa kukusanya, akachukua alasiri akaja kuiunganisha pamoja na adhuhuri, akaziswali zote mbili ndani ya wakati wa adhuhuri. Lazima ufike wakati wa swala moja yao. Asiziswali saa tatu zote hizo, sababu saa tatu adhuhuri haijaingia wala alasiri haijaingia. Kwa hiyo inatakiwa mmoja aitoe kuipeleka katika wakati wa swala ya mwenzie. Kwa hiyo ima kuitoa adhuhuri kwenda kuswali kwenye alasiri pamoja, au akaitoa alasiri akaja kuiswali kwenye wakati wa adhuhuri pamoja na yeye adhuhuri. Umeelewana vizuri hapo? Kwa utaratibu kwa hivyo tu, wallahu a'lam. Naam, karibu mwalimu. Maswali mazuri yote mawili. Swali la kwanza mmemuelewa, anauliza hivi: mimi nina mchanganyiko wa hadathi. Hadathi kubwa ninayo na hadathi ndogo ninayo, zote mbili. Sasa ninapokwenda kuoga kwa ajili ya hadathi kubwa, je, naweza nikatia nia ya zote mbili? Kwamba nikimaliza kuoga hadathi kubwa ishaondoka na hadathi ndogo muda ule ule ishaondoka, naingia msikitini ndio kuswali. Umeelewa swali lake? Bila kutia udhu, maana udhu ule ule utosheleze. Jawabu hapana. Kila twahara ina utaratibu wake.
Tahara ya hadathi kubwa ina utaratibu wake, nako ni kueneza maji mwili mzima, mwili wako wote uenee tu maji. Lakini tahara ya hadathi ndogo ina utaratibu wake wa kuosha viungo maalum. Viosha hivyo viungo maalum, sio mwili wote, basi hapo hadathi itakuwa. Kwa hiyo kwa kuoga tu josho kubwa ikawa vimeondoka vyote viwili, haipo, lazima kila moja lijitegemee. Lakini swali la pili anasema kuna mtu anaishi naye lakini ana matatizo ya ugonjwa wa akili. Kuna wakati akili zinapotea, unaona bwana, anaweza akamaliza siku nzima mpaka siku ya pili au ya tatu, watu mfunge mfuna mfunga kamba, mshike mshike, mpaka inafika wakati labda siku ya tatu yake ndio anapata unafuu, anarudi katika hali yake ya kawaida. Sasa hapa kipindi kile ambacho yeye akili zisharuka, maana yake hapa mtindo wa ibada hapa hawezi kufanya, na katika miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoondosha uwajibu wa ibada ya swala ikiwemo ni ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili unaondosha uwajibu wa ibada ya swala, na mtu anapokuwa bado mtoto wa jabali pia unaondosha uwajibu wa ibada nini ya swala. Sasa jawabu, je, swala zile atalipa au halipi zilizompita wakati wa hali ile? Jawabu, ikiwa baada ya kuingia labda muda wa dhuhuri, swala ya dhuhuri ishaingia, akawa anavuta vuta muda, kidogo nitaswali baadaye kidogo, nitaswali baadaye, unajua dhuhuri inasogea sogea kidogo, mpaka sasa hivi kama muda huu mtu akiswali dhuhuri bado dhuhuri anaipata. Sasa akaona muda asogeze sogeze, amesogeza kiasi cha muda ambao lau angeshughulika kutia udhu na kuswali kwa muda ule ambao yeye alikuwa anasubiria kabla ya kupatwa ule ugonjwa, angeweza kumaliza ibada yake ya swala, lakini muda huu ulimpita, hatimaye akajikuta sasa unampata ule ugonjwa wakati wa muda huu angeweza kufanya ibada na akamaliza. Unaelewa vizuri hapo? Ugonjwa kuanzia hapo ulipompata na kuendelea, vipindi vilivyompita wakati yupo katika hali ile alipi, ila kipindi hiki kilichompita ambapo alipata muda kuweza kufanya ibada kuswali, lakini alichelewa chelewa mwenyewe kujichelewesha mpaka unampata ule maradhi, huu muda wa nyuma anaulipa, kwa maana anadaiwa deni la adhuhuri ile ambayo aliichelewesha kabla ya kupata maradhi, lakini adaiwi ya adhuhuri na alasiri zilizomkuta wakati yuko ndani ya maradhi. Naelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hata kama itakuwa amekaa miezi 6 katika hali ile, akija akikurupuka tu hali amerudi tena katika hali ya usalama wake, yuko mzima, basi mumkumbushe bana, siku ile bwana una deni la adhuhuri na mwezi ule kabla maradhi yako, ulicheza cheza pale mpaka hatimaye ukakupata mtihani huu. Kwa hiyo atalipa swala ile, za katikati hatolipa. Wallahu a'lam. Naam, swali la mwisho. Nia ya dhuhuri hiyo nia yake hiyo, nia ya dhuhuri hiyo. Kwa hiyo atatia nia kwa maana ya kulipa ile ya dhuhuri, kama ambavyo mtu ambayo imempita ibada ya swala kwa udhuru ule alilala akapitiwa, basi nia yake atakayoileta ni ile nia ya kulipa ile swala yake. Wallahu a'lam. Naam. Maana tulisema la mwisho, lakini ngoja tupe nafasi ya upendeleo. Anasema kunguru amekunyea. Kunguru wakati mwingine naye analenga shabaha. Sasa bahati nzuri kalenga, imetua katika nguo yako. Kwa maana tunakubaliana kuwa kile kinyesi cha kunguru ni najis. Tunakubaliana hivyo. Sasa swali linakuja la msingi, je, katika kile kinyesi cha kunguru baada ya kuwa mtu kimempata katika sehemu ya nguo yake, anatakiwa sasa aende nyumbani akabadilishe nguo zote hizi akafue, au asafishe pale tu mahala ambapo kunguru amejisaidia? Swali la msingi. Anachotakiwa asafishe mahala pale tu penye najisi, ndipo mahala ambapo atakiwa asafishe. Kwa hiyo kama atakuwa kuna shida kupangusia hapa, basi atavua kwenda katika sehemu ya maji, atachikicha pale sehemu, atapasafisha pale, akishakuwa pako safi kabisa, anarudisha tena ile nguo yake, anaendelea na ibada yake ya swala kama kawaida. Lakini hivyo hivyo hata kama itakuwa mtu yule kunguru sasa amejisaidia katika sehemu ya mwili wake, labda amempata mkononi, je, udhu wake ushaharibika akati udhu tena upya, au anasafisha pale tu?
Anasafisha hapo tu ile kinyesi kile kilichomdondokea, akija kuja kubatilisha udhu, imekuja kumletea najisi ambayo itamziwia asiswali kwa sababu ya ile najisi, lakini udhu wake ule ule. Kwa hiyo ataisafisha tu najisi, akimaliza anakwenda kuswali. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina maulana innaka antal alim.